Haya, kwanza ningependa kuwasalimu nyote Wakenya wenzangu. Ningependa nishukuru nyinyi kwa ile uwezo mmetupea motisha, cheering us all the way well, since we come we were received well. Hey, tumengojea hii race sana. I think it has been very long because as I go, I was not hoping to get on number three because my season was not good. But I thank to my God today because amenisaidia ile bronze yenye niliweza kupoteza katika Budapest. So I think my season ijaenda mbaya sana, but I still have hope, bado niko na matumaini because bado niko na Valencia half nita debut mwaka huu na natarajia ni debut kwa time nzuri kulingana na venye nimeweza ku weigh my body venye iko, so nina matumaini kuu kuwa nitaweza fanya vizuri sana katika half marathon. Kweli vizuri, najua itakuwa mwaka ambayo itakuwa na vitu mingi sana, so inafaa tujipange sana ndio isiweze kutupata offside kama venye World Championship ilinipata mimi. So I think naenda ku decide with my coach if kama tutafanya Olympics, so we can focus for one thing and we hope for good. I think 2024 nitajipanga, naenda kuanza loading ili niweze kujiunga na timu ambayo itaelekea kule Paris katika Olimpiki ambayo itakuja next year.